Shangazi, mimi kuna kitu nataka nikuulize.
Be, niulize mwanangu.
Hivi na mimi naweza kuyeyuka kama alivyoyuka yule dada alokuja saa zile pale?
Zuu, umependa?
Kaja kayeyuka, kaondoka kayeyuka. Nikajiuliza na mimi naweza kufanya vile, ila ngoja nitamuuliza shangazi.
Ni rahisi sana, ila hauwezi kuyafanya hayo bila kujiunga kwenye chama chetu. Tena basi, ukishajiunga kwenye chama utakuwa na uwezo wa kufanya mambo makubwa. We utakuwa unapaa juu kwa juu, yaani huku unaangalia chini. Utakuwa na mambo mengi. Shuleni wewe ni namba moja kila siku, mtaani mpaka humu kote hakuna mtu atakayekuwa na kubabaisha, yaani wewe ni wewe.
Sasa mbona mimi hicho ndio kitu nataka, nipae juu nione dunia kwa chini. Alafu sasa hakuna mtu atakayenisumbua mpaka shule, nani anisumbue? Na mimi nataka hicho kitu shangazi, nataka unifundishe na mimi jinsi ya kupaa na kuyeyuka.
Sasa leo usiku saa 7 nitakuchukua
Sawa shangazi.
ukajiunge.
Sawa shangazi, nitakuja na mimi, tutaenda wote na mimi.
Sasa kalete kinu Zuu, tuponde kisamvu chetu.
Aya, sawa.
Nakuletea asome asome. Wakwangu wamesoma. Wangu mwenyewe nimeshatafuna wote, nimemaliza wote, bado ananiletea nyama nyingine eti kusoma kusoma. Yaani huyu nitamfundisha, huyu ndio atapaa. Na ukijua mashangazi walivyo, mi ndio msukuma mwenyewe kigagula, nafahamika kote. Huyu atapaa huko mzima na nitamfundisha atamaliza wote. Tena nataka aanze na babake mwenyewe. Letea kusoma, mwenda wazimu. Kusoma tukasoma gobise shenji huyu. Kwa kweli kanifurahisha kaka, kanifurahisha sana. Alijuaje? Zuu mwanangu, kinwa ukioni hapo?